Na matumaini hujambo mtazamaji wa Gift Online TV. Karibu tena kwenye Zoom Sport tuweze kumulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri, lakini tuweza kukujuza vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunakupa ile shibe ya kimichezo. Kwa siku ya leo tutaweza kutizama kuhusiana na swala zima la uwezo wa wachezaji, performance yao imekuwaje ndani ya msimu, lakini pia wale waliosajiliwa pia katikati ya msimu tutaweza kukujuza hapa vema kabisa moja kwa moja. Lakini pia tutaweza kutizama pia kimataifa kuhusiana na sakata zima la EPL kule. Arsenal pia ameibuka na ushindi, lakini Man U pia ameweza kuendelea vizuri kufanya vizuri katika ligi kuu ya nchini huko. Salia nasi tuweze kukujuza habari za kimichezo vema kabisa, lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini nitakuwa naye mchambuzi wa soka mwite Eriki Keyman, tutakuwa naye hapa moja kwa moja kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo tutakusogezea kwa siku hii ya leo. Lakini kumbuka pia tunapewa nguvu na maji ya uzima. Moja kwa moja maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Katika huduma hii tu ndipo yanapopatikana, na kanisa hili moja kwa moja linapatikana maili 6 Msasani. Kama unatoka Moshi, unaweza ukashukia kituo cha Msasani, ukisogea mbele kidogo basi ukija na hii barabara utaweza kufika moja kwa moja. Lakini moja kwa moja kama umepanda bajaji, wale wa bajaji wanaweza kukufikishia endapo kama anapafahamu. Lakini kama unatokea barabara ya Arusha au unatokea Boma, moja kwa moja utashukia kituo cha mashine. Ukishuka kituo cha mashine utavuka barabara. Ukishavuka barabara utasogea mbele kidogo utaona kibao cha Mlima Moria Ministry. Basi moja kwa moja ukifuata hiyo njia, hiyo barabara, utafika katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry. Ricky Keyman, habari za wakati huu?
Habari za wakati huu ni nzuri. Mambo yanakwenda vizuri na tunapokutana kimichezo zaidi, sisi huwa tunasema kwamba kama wamechoka kucheza mpira, waende kucheza sinema
Ndio. So ready.
au waendelee na sinema zao.
So kwenda kucheza ready.
Eh? Wao kama wamechoka kucheza mpira waendelee na sinema zao.
Sinema zao. Sawa. Lakini sinema zao.
Waendelee na sinema zao. Hii ni kauli
Ila hizo sinema hiyo kauli hiyo kidogo ni ya utata.
ya utata. Kwa nini ya utata?
Ni ya utata kwa sababu huwezi ukaelewa kwamba ni drama ya kiwachezaji au ni mtu ahame fani kutoka kwenye kucheza mpira aende katika fani ya uigizaji.
Sasa kama wanajijua wana sinema zao, waachane na mpira, waende huko kwenye sinema zao, wasije wakatuharibia mpira wetu.
Sawa, hapo umenyosha na imekuwa vizuri.
Hii ni kauli ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuhusiana na kauli ambayo wameizungumza Young Africans, maandishi yao kuhusiana na kutaka bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ule uongozi yes, uondoshwe madarakani.
Ndio. Kujiuzulu. Kujiuzulu.
Hivyo kwa upande wa rais kapigia msumari kwamba wale wanafanya kazi nzuri na wataendelea kufanya kazi nzuri.
Ndio.
Kama hao wanaozungumza vitu kama hivi wasituharibie mpira wetu. Kama wamechoka kucheza mpira waendelee na sinema zao.
Ndio.
Kuna kitu kimejificha hapa ndani, watu wanajaribu kufikiria mengi, picha bado linaendelea.
Sawa, tutaweza kushuhudia bana mchezo huo ukirudiwa kwa bashasha, sijui niseme tarehe, ikirudiwa tarehe kwa bashasha, lakini nadhani sidhani kama kutakuwa na mwitikio mkubwa kama uliopo sasa hivi, kwa sababu
Kwa nini mwitikio ni mkubwa, upo pale pale.
wengi walikata tamaa, wanaogopa tena wanaweza wakasogea pale ikawa tena ndivyo sivyo.
Ili picha tunaloliona, ili picha tunaloliona ili litakuwa gumu, litaendelea kuwa gumu, lakini mwisho wa siku litakuwa lepesi, watu wataingia uwanjani, watakipiga kama kawaida.
Kwa upande wa pili. Ndio.
Kaeni, nendeni, muyajadili, muyazungumze, mulete mrejesho. Mrejesho mtaleta mrejesho aina gani?
Sawa, ipo hivyo moja kwa moja basi tuweze kujadili kile ambacho tunakijadili kwa siku hii ya leo. Kwa siku ya leo tunaweza kutizama performance ya wachezaji waliomo katika vikosi vikubwa ikiwemo Simba na Yanga. Upi mwelekeo au upi muonekano ambao upo katika wachezaji wa hali ya sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi cha Young Africans?
Ya uelekeo kwa asilimia kubwa ambao watu wengi wanatazama ni namna ambavyo ligi kuu Tanzania bara inavyokwenda mpaka hivi sasa. Yani namna ambavyo ligi inavyokwenda mpaka hivi sasa, na ushindani upo kwenye hivi vilabu viwili vya Kariakoo kama ilivyo kawaida, kwa upande wa Simba Sports Club lakini pia kwa upande wa Young Africans, na ushindani ambao uliopo ni ya utofauti wa pointi moja kati ya Young Africans na Simba Sports Club.
Ndio. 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 Na Simba, ndio.
Young Africans wanaongoza ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 58, si ndio?
Ndio.
Simba Sports Club wana pointi zao 57.
Ndio.
Kuna ushindani ambao uko mkubwa hapa sana tukitizama na namna ambavyo vikosi vyote viwili vilivyoko viko strong. Ukiwatazama Young Africans wana quality ya wachezaji, ukiwatazama Simba Sports Club wana quality ya wachezaji, lakini pia ukitizama takwimu pia za wachezaji wa vilabu vyote viwili, namna ambavyo wamekuwa wakipambana, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye, ukitizama hata takwimu zao kwenye namna ambavyo wamekuwa wakihusika kwenye mabao, kwenye asisti, lakini pia kwenye mabao ya kufunga.
Ndio. Ndio.
Ukienda kwenye kikosi cha Simba ukimtazama Jean Charles Yao, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa bora sana na ndo top score pale juu, anaongoza akiwa na mabao 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii haiji hivi hivi, inakuja pia kutokana na uwezo ambao yuko nao. Lakini pale pale kwenye kikosi cha Simba utamtazama Steven Desse Mukwala ambaye yeye ana mabao 9, kiasi kwamba tunaona kwamba tayari kuna ushindani ambao upo hapa kwenye eneo la juu.
Ndio.
Inaonekana kwamba aina ya wachezaji ambao wanaofanya vizuri kutokana na haya mabao, basi hawa ndio ambao wanaoleta mafanikio kwenye timu, chachu ya timu kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu muhimu.
Ndio.
Lakini tunamtazama mchezaji pia kama Leonel Ateba ambaye yeye ana mabao takribani 8.
Ndio.
Sasa watu wengi wameibuka na maswali hapa, mabao 8, kacheza mechi nyingi. Mukwala kacheza mechi chache, lakini mpaka hivi sasa tayari ana mabao 9.
Ndio.
Ili eneo hapa mbele hawa ambao wanaongoza mabao tunasema ndo wameisaidia Simba pia kwa asilimia kubwa kwenye namna ya pointi ambazo Simba wako nazo kulingana na mabao ambayo yamepatikana.
Ndio.
Lakini unamtazama kama Steven Desse Mukwala ambaye ameongezeka kwenye dirisha dogo, kuna kitu ambacho amekichangamsha kwa ukubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Simba. Lakini tunatazama pia namna ambavyo Simba kwenye kuelekea ubingwa na namna ambavyo Elia Mpanzu ameongezeka hapa katikati, tunaona kwamba ni kama Simba wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from one stage to another stage, kwa namna ambavyo Simba wanaonekana walivyoanza ligi kuu Tanzania bara na walivyo kwa hivi sasa.
Nyingine, ndio.
Ubora wa wachezaji katika eneo la juu kwa asilimia kubwa wanaipa Simba matokeo, lakini unatazama pia kwenye safu ya ulinzi wanakuambia kwamba ukiweza kujilinda, ukiwa na mabeki wazuri watakupa makombe.
Ndio.
Simba mpaka hivi sasa kwenye safu yao ya ulinzi wameruhusu mabao takribani 8 tu pekee, ndio timu ambayo imefungwa mabao machache zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Maana kwamba hapa mpaka hivi sasa tunasema kwamba ni timu ambayo iko kwenye mbio za kuelekea ubingwa, lakini wana safu ya ushambuliaji ambayo inawapa matokeo ambayo tunaona kwa hivi sasa kwa upande wa klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini ukiwatazama Young Africans ambao ni washindani wao na wenyewe pia vile vile tutakuja kuona kwamba ni timu ambayo imeruhusu mabao machache pia, wana tofauti ya bao moja tu na Simba Sports Club ambao wao wameruhusu mabao 9.
Ndio.
Maana kwamba ni timu ambayo pia nayo kwenye kuelekea ubingwa unaipa nafasi kubwa, na ni timu ambayo tayari ni bingwa mtetezi.
Ndio.
Huyu lazima tumpe heshima yake kutokana na namna ambavyo tayari yeye kombe yuko nalo. Je, ni kuendelea kulimiliki ama kuliachia?
Ndio.
Hiyo inatokana na yeye mwenyewe binafsi. Ukitazama namna ambavyo kwenye safu ya ulinzi walivyo, tunakuja kwenye ile ile kauli ambayo amekuwa akizungumza pia Jose Mourinho, moja kati ya kocha mwenye mafanikio makubwa kabisa barani Ulaya.
Ndio.
Ambapo yeye anakuambia kwamba mabeki watakupa makombe, washambuliaji watakupa matokeo.
Ndio.
Ndicho ambacho pia tunakiona kwenye kikosi cha Young Africans. Safu ya ushambuliaji imekuwa bora, ndio timu ambayo imefunga mabao mengi kuliko timu yote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Lakini unatazama pia kwenye safu ya ulinzi ambao wameruhusu mabao 9 tu pekee. Bado ukilinganisha na namna ambavyo ligi ilivyo, unasema wana ukuta bora. Manake ukiondoa Simba na Young Africans hakuna timu nyingine ambazo zinawakuta kwa mabao.
Ndio.
Hizi nyingine zote zimezidiwa na Young Africans. Aliyemzidi tu peke yake ni Simba Sports Club ambaye karuhusu mabao 8 tu pekee. Kwa hiyo hapa tunakuambia kwamba ni timu ambayo ina uelekeo bingwa. Hizi timu mbili, namna ambavyo tunatazama target yao ya kuelekea ubingwa, ushindani ambao upo kulinganisha na namna ambavyo mechi ambazo zimesalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, hapo ndipo ambapo watu wataanza kutazama kuelekea kwenye ubingwa, nani anakwenda kubeba ubingwa wa msimu huu. Isitoshe pia hawa wawili bado hawajakutana. Dabi ya Kariakoo ambao kila mmoja anaisubiria kwa udi na uvumba.
Sasa tuseme kwamba hiyo ambayo inasubiriwa ndio itakuonyesha kwamba timu hii ina wachezaji wazuri.
Ya sio kwamba timu hii ina wachezaji wazuri, haiwezi ikawa namna hiyo. Hiyo tunasema kwamba atakaye kwenda kushinda huo mchezo basi tunasema kwamba ameweza kufanikiwa kiukubwa zaidi, ameweza kulenga target sahihi ya kuwa bingwa. Tunakuambia kwamba ili uweze kuwa bingwa lazima uwe na safu nzuri ya ulinzi. Ili uweze kuwa bingwa lazima uwe na safu bora ya ushambuliaji. Ili uweze kuwa bingwa lazima uweze kuhakikisha kwamba unachukua pointi kwa wakubwa wenzako. Maana kwamba kama unafanikiwa kuchukua pointi dhidi ya timu kama Singida Black Star ambaye naye pia ni miongoni mwa timu 4 za juu, unafanikiwa kuchukua pointi dhidi ya timu kama Azam FC, then hawa wawili sasa mmoja anachukua pointi kwa mwenzake. Tunaona mzunguko wa kwanza tayari Young Africans kashachukua pointi dhidi ya Simba Sports Club, ametengeneza mazingira mazuri kuelekea kwenye ubingwa, lakini bado ugumu unakuwepo wapi? Kafanikiwa kumfunga Simba Sports Club, lakini kapoteza dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Huko hapo Simba wamefanikiwa kukusanya pointi 3 dhidi ya Azam FC, pointi 1 dhidi ya Azam FC.
Ndio. Ndio.
Mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza alifanikiwa kuchukua pointi 3.
Point 3.
Maana kwamba ukijumlisha wamefanikiwa pointi hizi 4, wako kwenye njia ambayo ni sahihi. Young Africans hawajafanikiwa kukutana na Azam FC mechi zote mbili, wamekutana mechi moja, tayari wamepoteza moja, maana kwamba mpaka hivi sasa wana pointi 0 dhidi ya Azam FC. Hatujui mechi ambayo tutakao kwenda kukutana nao itakuwa ni mechi ya namna gani. Kwa hiyo lazima utazame hizi timu kubwa namna ambavyo zinakutana hapa. Hapa ndo unaanza kumtazama huyu ana falsafa za kuelekea ubingwa. Ukiwatazama wote wawili wana falsafa za kuelekea ubingwa, maana kwamba Simba hajapata pointi kwa Young Africans mpaka hivi sasa.
Ndio.
Young Africans hajapata pointi kwa Azam FC mpaka hivi sasa.
Ndio.
Maana kwamba hapa ndiko ambako gumu kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyo. Hivyo basi katika hizi mechi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa ndizo ambazo zitakwenda kutuonyesha taswira halisi kuelekea kwenye ubingwa. Young Africans atakapocheza dhidi ya Azam FC, Young Africans atakapocheza dhidi ya Simba Sports Club, hapa tutawatazama.
Ndio.
Kashamalizana Young Africans kashamalizana na Singida Black Star.
Ndio.
Simba Sports Club hajamalizana na Singida Black Star, bado ana mechi moja. Lakini Simba Sports Club kashamalizana na Azam FC. Umeona hii scenario namna ambavyo iko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hizi timu nne za juu hapa ndo lazima uanze kutazama ubingwa namna ambavyo ulivyo. Lakini unaweza ukatazama pia kwa namna ambavyo mechi ambazo zimesalia mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio. Ndio.
Ukiwatazama Young Africans wamebakiza mechi na Tabora United.
Ndio.
Hii ni mechi ambayo ni ya ugenini, moja kati ya mechi ambayo ni ngumu haswa. Tabora United Watakuwa kwa nyumbani kwenye dimba lao la Ali Hassan Mwinyi, na tayari tumeshaona bodi ya ligi kuu Tanzania bara tayari umefungua dimba la Ali Hassan Mwinyi, dimba ambalo lilifungiwa kwa muda kiasi ya kwamba ilikuwa inawapa wakati mgumu sana Tabora United wakienda kutumia uwanja mwingine, lakini kurejea kwao kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi kuna ugumu katika huu mchezo pia dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Wanapaswa pia kujipanga vizuri, lakini wana mechi dhidi ya Coastal Union, nao sio mechi ya kubedha.
Ndio.
Wana mechi dhidi ya Azam FC ambao walikuwa wanawazungumzia, wana mechi dhidi ya Fountain Gate, wana mechi dhidi ya Namungo, wana mechi dhidi ya Tanzania Prison, wana mechi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wana mechi pia dhidi ya Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Ukiwatazama Simba Sports Club, wao wana mechi na Mashujaa FC, mechi ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Wana mechi dhidi ya JKT Tanzania, timu korofi, timu ambayo imekuwa iking'ang'ania vigogo kupata alama moja na wamekuwa wakifanikiwa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kunielewa, tazama Young Africans msimu uliopita wametoa sare, msimu huu pia wametoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo tunasema kwamba ni ngumu pia kwa upande wa klabu ya Simba.
Ni ngumu. Ndio.
Lakini pia bado Simba wana mechi dhidi ya Pamba, wana mechi dhidi ya KMC, wana mechi dhidi ya Singida Black Star, bonge moja la mechi.
Ndio.
Na ukiwatazama Singida Black Star kuna ubora ambao umeongezeka. Jonathan Sowah mtubadi kweli kweli, moja kati ya mchezaji ambaye amefunga mabao kutokana na idadi ya mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa, mabao 7, kacheza mechi 7. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye kikosi cha Singida Black Star kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Hivyo kwa upande wa Simba Sports Club wanapokwenda kukutana na Singida Black Star, kuna kazi ya ziada ambayo wanapaswa kuifanya, hususan kwenye safu ya ulinzi kutokana na safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Singida Black Star. Lakini wana mechi dhidi ya Ken Gold.
Ndio.
Ken Gold walivyoanza msimu mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili kuna utofauti. Hii ni mechi nyingine ambayo pia ni ngumu kwa Simba Sports Club kulingana na wachezaji ambao wako kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Ken Gold, wachezaji ambao tunasema kwamba ni wazoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara, wana uwezo mkubwa, quality nzuri.
Ndio. Ndio.
Tumeona namna ambavyo wamekuwa wakicheza. Walivyoanza mzunguko kidogo wa pili kidogo walikuwa wanaonekana wana combination, sasa hivi wamejipata. Wafuatilia wanavyocheza style yao, unagundua kwamba Ken Gold wamejipata. Lakini wana mechi dhidi ya Kagera Sukari, Simba Sports Club, na wana mechi pia ya dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Hapa kwa haraka haraka tunasema kwamba tunatazama Simba kwenye mechi tatu,
Ndio. Mechi tatu.
ambazo wengi tutamtazama dhidi ya JKT Tanzania kama ataweza kuvuna alama zote tatu, moja kati ya timu ambayo ni korofi nimekuambia.
Ndio. Ndio.
Lakini tutamtazama dhidi ya Singida Black Star, tutamtazama pia dhidi ya Young Africans. Hizi mechi tatu hizi ndo ziko kwenye ubingwa wa Simba Sports Club.
Ndio.
Mashujaa tunajua ni ingekuwa ni kule kwenye dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma, tungesema ni mechi ambayo kwake pia tungemwekea mtego, lakini uzuri walimalizana mzunguko wa kwanza, alishinda kwa mbinde dakika za mwisho kule kwenye dimba la Lake Tanganyika. Hivyo anamfuata Mashujaa anamfuata Simba Sports Club kwenye dimba la KMC. Kwa hiyo ni mechi ambazo pia tunatazama kwa upande wa Simba hizi tatu, Singida, JKT Tanzania dhidi ya mpinzani wake Young Africans.
Tatu. Mpinzani, ndio. Sasa ndio.
Kwa upande wa Young Africans unamtazama Azam FC, unamtazama Simba Sports Club, no, unamtazama na Tabora United, naye pia unamtarget kwenye timu tatu.
Ndio.
Kwa hiyo timu zote hizi ambazo zinaelekea kwenye ubingwa, targeti zao kwa hivi sasa tumeziweka kwenye michezo mitatu mitatu kwa pande zote mbili.
Ndio. Itoshe kusema kwamba tukitoa Azam, tukitoa na timu za Simba na Yanga ambayo ni michezo miwili, lakini kwa upande wa Simba umesema tukimtoa Singida. Itoshe kusema kwamba hizo timu nyingine hazitosababisha Simba kuleta matokeo mazuri kwenye dimba kutokana na wapinzani wao hao ukiwatoa.
Hapa najaribu kuwatazama hawa wapinzani wengine kutokana na udhaifu ambao wako nao.
Ndio.
Ya hapo unamtazama mtu kama Pamba Jiji, mechi ya mzunguko wa kwanza alicheza Mwanza, Sasa hivi anamfuata Simba Sports Club kwenye dimba la KMC. Ndio wana wachezaji ambao ni bora, wana wachezaji ambao wazuri, lakini sio kwa quality ya Simba Sports Club. Maana kwamba hapo unampa option zaidi Simba ya kuondoka na ushindi. Kwa maana kwamba kuna lolote ndio linaweza likatokea, lakini kwa asilimia kubwa lazima umpe kipaumbele. Hizo target ya mechi tatu ambazo nimekupa ni zile mechi ambazo tunajua kabisa hii unaenda kweli kwenda kushuhudia mechi ambayo ni ngumu Simba watakutana nazo. Lakini unamtazama KMC, yuko kwenye dimba la KMC ambapo mpangaji ndo atakuwa anamkaribisha.
Ndio. Nikijaribu kufuatilia hapa mfano kama mechi za kwanza ambazo wamecheza, nikifuatilia hapa kwa upande wa Simba, nikija kwa upande wa Simba, Simba kati ya mchezo ambao ulimsumbua hapa, kiukweli kwa hapa kwa haraka haraka hamna. Lakini tukija kwa mpinzani Yanga, ana mechi tatu ambazo kidogo zilimsumbua. Nikianza na Tabora, nikija kwa Coastal pamoja na Azam. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo zitamsumbua. Lakini nikija kwa Simba, hamna, yani ukiangalia kwa haraka haraka hamna timu ambayo iliweza kuwatishia maisha. Tuseme Mashujaa, mzunguko wa kwanza kule.
Kwenye mzunguko wa kwanza zipo.
Tukizungumzia Mashujaa walitoka nao 1-0, si ndio hivyo? Lakini tukija kwa JKT 1-0 pamoja na Pamba, ambapo mechi ngumu ambayo
Sasa hizi timu ambazo ulizotaja 1-0, JKT Tanzania ni moja kati ya mechi ambayo ni ngumu sana.
ndio.
Simba wanapaswa kujitathmini katika huu mchezo.
Ndio.
Yeah.
Na tukiangalia mchezo mkubwa ambao ni wewe pia umeuzungumza dhidi ya Singida, lakini tukiangalia kwa Kagera aliweza kupokea kichapo kikubwa kabisa cha bao 5, lakini japo alijitahidi dhidi ya Dabi.
Singida Black Star. Yeah. Na nyingine dhidi ya Derby.
Sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa katika mechi hizi zilizosalia, miongoni mwa timu zilizobaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba zitaweza kumfanya awe na changamoto au ugumu wa kuweza kuchukua ubingwa.
Yes, kwa asilimia kubwa sana.
Kwa sababu gani?
Na hizi ndo target ambazo tunasema kwamba ni wakati ambao Simba kama anauhitaji ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapaswi kufanya makosa yoyote yale.
Ndio. Ndio.
Yuko nyuma kwa pointi 1 dhidi ya Young Africans. Anapaswa kuhakikisha kwamba akikutana na Young Africans ahakikishe anaibuka na ushindi.
Na ushindi. Sasa kwa nini akikutana na Yanga na sio labda timu nyingine itaka
Kama akitoa sare, namaanisha kwamba akikutana na Young Africans akifanikiwa kushinda dhidi, maana ndo mpinzani wake, kwa maana kwamba kama anapoteza dhidi ya Young Africans anajiwekea ugumu zaidi, maana kwamba ataweka gap ya pointi hizi, gap ya pointi hizi 4.
Ndio. 4. Ndio.
Katika gap ya pointi 4 anakwenda kuzifidia wapi? Unaona tayari ni mtihani ambao umeshamalizana na mpinzani wako.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ile utaishia kwamba wacha nicheze nikusanye pointi zangu na kumuombea mwenzako apoteze. Ile habari ya tuki waki wataanza kama wakipoteza dhidi ya Young Africans, maana kwamba wanapaswa kushinda kivyo vyote, iwe jua iwe mvua, dhidi ya Young Africans ili waweze kuchukua ubingwa. Na Young Africans vile vile kama na uhitaji ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, anapokutana na Simba Sports Club ana deserve kuhakikisha iwe jua iwe mvua achukue alama 3. Maana kwamba akishindwa alama 3, wakitoka sare, msalaba unabaki kuwa kwa Simba Sports Club. Maana kwamba Young Africans atasema sisi tunachopaswa ni kushinda mechi zetu tu.
Ndio.
Akishamalizana na Simba Sports Club, yeye atasema kwamba tunachotakiwa ni kushinda mechi zetu tu, tumekuwa mabingwa.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao watakuwa wanashinda mechi zao zote, lakini wakimwombea Young Africans ajikwae mahali, atoe sare, adondoshe pointi, kitu ambacho unarudi kwenye ile scenario ya kwamba tuki waki.
Aweze. Ndio.
Lakini Simba kivyovyote, ili awe bingwa ashinde mechi zake zote, anakuwa bingwa. Ndani yake yuko mpinzani wake.
Mpinzani, sawa.
Ndo maana tunakwambia akishinda mechi zake anakuwa bingwa.
Sasa ndo maana, kwa hiyo nataka kusema ndo maana wanakimbiana kidogo.
Yes. Ndo maana tunaona ugumu huko namna hii, na ndo maana tunaona mpaka maandalizi ya kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tumeona hata utata ambao umezuka kwa hivi sasa ni kutokana na ushindani ambao upo, na ndio ushindani ambao sisi tunaotaka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Kikubwa tu sheria na kanuni zifuatwe, tuweze kuona Dabi ambayo imenyoka.
Zifuatwe, ya. Sawa, katika quality iliyopo na iliyopo kati ya vikosi vyote viwili, nikizungumzia kikosi cha Simba pamoja na Yanga. Timu ipi ambayo unaiona katika quality ya wachezaji ambao ipo nao itaelekea katika kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya tukizungumza kwenye kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, option ya kwanza lazima umheshimu bingwa mtetezi, lazima make yeye ndo ataamua,
Ataamua, ndio.
azembee mwenyewe, kwa maana kwamba ashindwe kupanga mikakati yake, ashindwe kuchukua ubingwa.
Ndio.
Maanake mpaka hivi sasa yeye ndo bingwa mtetezi, mpaka hivi sasa yeye ndo anaongoza kwa pointi, ndo anaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa tofauti ya pointi moja.
Ndio.
Hivyo ni yeye kupambana kushinda mechi zake zote aweze kuwa bingwa. Huyu lazima tuanze kumpa nafasi. Simba naye pia vile vile ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, naye anapaswa kushinda mechi zake zote.
Ndio.
Option unaanza kumpa bingwa mtetezi ambaye tayari anaongoza kwa pointi. Ya pili unadondosha kwa Simba Sports Club ambao wao na wenyewe pia wakichanga karata zao, wakishinda mechi zao zote, basi moja kwa moja wanakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo Simba lazima umweke kwenye nafasi ya pili kwenye kuelekea ubingwa.
Sawa sawa, la kumalizia hapo katika quality ya wachezaji wote kijumla.
Ya, tukimalizia kwenye eneo la quality ya wachezaji kwa upande wa Simba wanaonekana kuwa na quality nzuri, lakini Young Africans wana quality bora zaidi, maana kwamba eneo lao la ushambuliaji linaonekana kuchangamka zaidi, namna ambavyo wamekuwa wakitoa vipigo, namna ambavyo wamekuwa wakitumia nafasi ambazo wamezipata.
Ndio.
Hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna changamoto kwenye kuscore mabao, lakini kwa siku za karibuni wameonekana wanaanza sasa kurudi kwenye ile rhythm yao. Hapa ndo tunasema kwamba wana advantage kubwa sana ya kuweza kuibuka na ushindi.
Ndio.
Hapo unamtazama mtu kama Clement Walid Mzize mwenye mabao 10, unamtazama Prince Dube mwenye mabao 10, unamtazama pia Pacome mwenye mabao 7, lakini pia unamtazama Aziz Ki mwenye mabao 7 naye pia vile vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wanacheza kwenye zoni ya juu ambapo wameonyesha kiwango bora sana, lakini pia hata anapokuwa anaingia mtu kutoka benchi, mtu kama Chama bado anakuofa kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo eneo lao la juu limechangamka, lakini pia wana ukuta ambao ni bora. Kwa hiyo huwezi kuviondoa hivi vilabu viwili katika ubora ambao wako nao, sema tu wamezidiana kitu kidogo sana. Simba wako kwenye ujenzi wa timu na wameanza kujipata.
Ndio. Kwa hiyo ujenzi upo mpaka sasa hivi.
Bado wanajenga timu. Yes, bado wanajenga timu. Nikitazama namna ambavyo wanavyokwenda, wanaonekana kuwa imara na malengo yao yanakwenda kutimia na ndoto yao inakwenda kutimia soon. Kuna wakati ambapo itafika Simba sasa, kila timu kwenye ardhi ya Tanzania watakuwa wakikutana na Simba wanapata wakati mgumu. Kwa hivi sasa wamefikia takriban 60% mpaka 70%.
Ndio.
Kuna wakati watakuja watafika mpaka 99%. Huwa ndivyo wanavyotengeneza kikosi, ndivyo ambavyo timu inatengenezwa taratibu taratibu mpaka mwisho wa siku wanajipata. Kumbuka wakati wamebeba ubingwa misimu minne mfululizo, Young Africans walikuwa kwenye hali gani? Waliletwa hapo wachezaji wengi, wakina Juma Balinya, kina Yakuba Soni, waliletwa hapo wachezaji wa aina tofauti tofauti, wakaondoka. Wakaja kina Kalinyo Mysterios, wengi walipita pita hapa, hatimaye mpaka tukaona Young Africans wakaja wakina Juma Shabani wakaanza kujipatapata. Hatimaye tukaiona Young Africans ndio hii hapa ambayo inasumbua mpaka hivi sasa kwenye msimu wa tatu mfululizo. Kwa hiyo Simba nao wameteseka misimu mitatu.
Ndio. Mitatu.
Huu ndo msimu wao ambao unaonekana sasa wameanza kuimarika.
Ndio ule
Maana kwamba msimu ujao watakuwa bora zaidi ya msimu huu kulingana na namna ambavyo Elia Mpanzu ukimtazama ameonyesha kiwango kizuri.
Ya sana.
Kiwango kizuri mpaka hivi sasa, na kadri siku zinavyozidi kwenda anaonekana anazidi kuongezeka.
Kizuri, ndio.
Ameanza taratibu wakati anaanza kucheza mechi ya kwanza, muangalie anavyoenda. Kadri anavyozidi kuendelea kucheza mechi, basi unazidi kumuona akiendelea kupanda juu, umuone akishuka, maana kwamba inaonekana kwamba ni timu ambayo inajengwa inaendelea vizuri juu.
Sawa, moja kwa moja itabidi tuelekee kimataifa kutokana na muda hapa. Una la kujazia hapo?
Kuhusiana na la kujazia, Kikubwa zaidi sisi tunasubiri dabi ya Kariakoo.
Akimbii mtu.
Akimbii mtu.
Akimbii.
Na iliyozua maswali mengi ni kuhusiana na kauli ambayo amezungumza Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambaye kwa hivi sasa ni mjumbe utendaji wa kamati ya CAF.
Ndio. Wa CAF, yeah.
Yes, kwa hivi sasa amezidi kuwa katika viwango vya juu. Tunasema kwamba yes.
Na alizungumzia pia kikosi cha Yanga jinsi wanavyozungumzia kusema kwamba wafukuze kazi watu, yani wale wajiuzulu.
Ni ile barua ambayo Young Africans waliandika kwa
Walioiandika amesema hajafurahishwa nayo kwa sababu Yanga wakiangalia kwa umakini ni timu ambayo imefanikiwa sana, yeye akiwemo katika nafasi ya uongozi.
Manake ni kama wanamfundisha kazi, maana wameiandikia TFF kwamba wahakikishe kwenye ili eneo la bodi ya ligi wanabadilisha uongozi ili wao waweze, hawana imani na uongozi ambao uko madarakani.
TFF ya na kwa sio Sawa.
Kwa hiyo kauli ambayo ametua nayo baada ya kutokea kule Cairo Misri, yeye akasema kama wamechoka kucheza mpira basi wakaendelee pia na sinema zao.
Sawa, ngoja ngoja.
Hiyo ni kauli ambayo imezua gumzo haswa na watu wengi wamezungumza mengi haswa kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ikionekana kauli yake ni kama vile imewakandamiza Young Africans. Kwa hiyo inazua maswali mengi kutokana na Young Africans pia wameanza kulalamika kwamba wanaona kama wanaonewa. Kwa hiyo ukichukua na hii kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inaanza kuzua maswali mengi pia kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans.
Sawa, moja kwa moja tuelekee kimataifa, mtazamaji wa Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo kwenye Zoom Sport tunatazama habari mbalimbali za kimichezo. Moja kwa moja tunaingia kimataifa kwa siku ya jana, siku ya jana Jumapili, kule England Premier League ilikuwa inaendelea vizuri zaidi, ambapo tutaweza kutizama baadhi tu ya michezo. Tutaweza kutizama mchezo wa Arsenal dhidi ya Chelsea ambapo Arsenal iliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini tutaweza kutazama mchezo ambao Leicester City alikipiga na Manchester United na Man U kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Tuanze moja kwa moja na mchezo wa Arsenal dhidi ya Chelsea, kwamba tunaona ni ushindi ambao kidogo niseme ni kiduchu au ni kidogo niseme hivyo kwa upande wa Arsenal, japo ni timu ambayo kidogo inatarajiwa kwamba ikiingia uwanjani inaweza ikatoka na matokeo ambayo ni mazuri. Labda ni tuseme safu ya ulinzi ya Chelsea ilikuwepo katika mfumo ambao ni mzuri mpaka kuweza kudhibiti kutokufungwa mabao mengi na Arsenal. Alafu moja kwa moja itaweza kuniambia yapi ilikuwa mafanikio ya Arsenal mpaka kuweza kupelekea kushinda mchezo huo.
Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kulingana na namna ambavyo hizi timu zote ziko top 4.
Ndio.
Chelsea wako top 4, Arsenal wako top 4.
Ndio.
Pointi ambazo wako nazo Arsenal katika nafasi ya pili ni moja kati ya timu ambayo uiondoi katika ubora ambao wako nao, japokuwa kwa siku za karibuni kuna baadhi ya mechi ambazo wamekuwa wakizidondosha. Moja kati ya timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana ya kuwa mabingwa kwa msimu huu, lakini mambo mpaka hivi sasa tayari yameshaenda kombo kulingana na ubora wa majogoo wa jiji Liverpool ambao wako nao kwa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Jana tuliona namna ambavyo Arsenal waliingia katika mchezo wa siku ya jana. Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, namna ambavyo alienda na mfumo wake wa 4-3-3, mfumo ambao mara nyingi amekuwa akiutumia.
Ndio.
Jana tuliweza kuona kina Gabriel Martinelli shughuli ambayo alikuwa anaifanya kwa siku ya jana, Merino ambaye aliweza kufunga bao katika dakika ya 20 tu ya mchezo, na huyu ndo ambaye aliweza kumaliza mchezo, kafunga bao hilo na hatimaye likadumu moja kwa moja.
Ndio.
Unatazama namna ambavyo Arsenal walikuwa wanacheza compact, lakini Chelsea safu yao ya ulinzi, eneo la kiungo, walitambua namna gani wanacheza na timu ambayo ni bora. Tuliona namna ambavyo walikuwa wameanza kuweka mstari wa kwanza, mstari wa pili, na hatimaye wakafanikiwa vizuri sana kuizuia Arsenal yenye wachezaji wengi wazuri kwenye eneo la mbele kina Merino, Gabriel, Trossard, japokuwa kukosekana kwa mchezaji kama Bukayo Saka ambaye yuko injury, kuna ladha fulani inapungua kwenye safu ya ushambuliaji wa mbele kwa upande wa Arsenal, na kama hawa wachezaji wangekuwepo tungekuwa tunazungumza mengine kwa Chelsea kwa siku ya jana, maana kwamba wangepata mateso zaidi kwenye engo hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini unawatazama kina Declan Rice namna ambavyo wanavyocheza kwenye kikosi cha Arsenal, kwenye eneo la kiungo ushambuliaji, namna ambavyo wanafanya transition kwenye safu ya kiungo cha ushambuliaji kwenda kwenye eneo la washambuliaji, unaona kabisa kuna kitu ambacho wako nacho, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana ambao walikuwa na kasi.
Ndio.
Trossard alicheza kwenye ile eneo ambalo alicheza Bukayo Saka, lakini tulikuwa tunaona namna ambavyo Bukayo Saka anavyocheza na namna ambavyo Trossard anavyocheza, unaona kuna kitu ambacho kidogo kimepungua, kasi ya Bukayo Saka, uwezo wake wa kuwapunguza mabeki, lakini namna ambavyo alivyokuwa na spidi bado ni mdogo, damu yake inachemka bado kwa uwezo alioko nao, namna ambavyo ana uwezo wa kutengeneza pasi ya bao, alivyoko na uwezo pia wa kuscore.
Ndio.
Kwa ni moja kati ya mchezo ambao kwa siku ya jana kwa upande wa Arsenal unasema wamefanya kila kitu. Chelsea wana kikosi bora nao pia vile vile walifanya kila kitu, lakini sema ndo vile pia tunasema kwamba ilikuwa ni lazima mmoja ashinde kulingana na namna ambavyo nafasi ambazo zilikuwa zimepatikana. Unamtazama Caicedo pamoja na Reece James ndo wao ambao wanakaa katikati kwa upande wa Chelsea. Hapo unakuja kuona kwamba kuna wakati mgumu ambao walikuwa wanakutana nao kutokana na kiungo cha kikosi cha Arsenal.
Ndio.
Unamzungumzia Thomas Partey kwenye eneo la katikati, namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo hili hapa, lakini pia Odegaard namna ambavyo anavyocheza kwenye eneo la kiungo. Thomas Partey hakuna asiyejua ubora wake anapokuwa kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa upande wa kina Caicedo walikuwa wanapata wakati mgumu kutokana na uwezo wa Thomas Partey alivyoko kwenye eneo la kiungo.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo wa siku ya jana tunasema ulikuwa ni mgumu, na tumeweza kuona anda ambayo ilikuwa ina deserve kutokea kulingana na namna ambavyo timu zote zilivyoko. Manake tayari zote ziko top 4, tunasema kwamba ni timu kubwa.
Ndio.
Tayari msimu huu zimefanikiwa kuonekana kufanya vizuri. Ndoto ya Arsenal ilikuwa ni kuwa mabingwa. Kwa hivi sasa ndoto hiyo inaonekana imefifia. Lengo lao ni kuicheza UEFA Champions League. Kwa upande wa Chelsea tunatazama ndoto zao ni kuhakikisha kwamba wanamaliza top 4 waende kucheza UEFA Champions League kwenye msimu ujao.
Ndio.
Kwa hii mechi namna ambavyo ilivyomalizika tunasema ni sawa.
Sa moja kwa moja tumalizie na mchezo wa Leicester City na Man U ambapo Man U alikuwepo ugenini kwa na waliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Kipi ambacho alifeli Leicester mpaka kuweza kupoteza na kiwa nyumbani?
United wamechangamka kwenye hizi mechi mbili. Tumeona kwenye Europa League namna ambavyo wamefanikiwa kushinda dhidi ya Real Sociedad, walishinda katika ushindi wa mabao 4.
Ndio.
Lakini pia tumeona namna ambavyo jana wameshinda dhidi ya Leicester.
Ndio.
Inaweza ikawa kuna kitu ambacho kwa upande wa kocha wa Manchester United kuna namna ambavyo ameanza Amorim, kuna namna ambavyo anaanza kujitahidi sasa kuhakikisha kwamba timu isije ikashuka.
Ajitahidi ili kutoweza kushuka. Ndio.
Kwanza nikosea, kuna pale mwanzo uliniambia kwamba United wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Yani wanajita ni Arsenal.
United hawafanyi vizuri. United unaambia ni Arsenal.
Ile nilikwambia ni Arsenal. Ni Arsenal ambapo
United haifanyi vizuri. United wanahaha kutokushuka daraja. United wanahaha kutokushuka daraja.
Kutokushuka daraja, ndio.
Kwa sababu gani wanahaha kutokushuka daraja? Ukiangalia nafasi yao waliokuwepo, nafasi ya 15, wanaanza sasa kutafuta nafasi ya kupanda, kusogea kutoka huko juu. Kwa mechi kama hizi, kutana na timu kama Leicester ambao wako hohehahe. Leicester ukiangalia namna ambavyo wamepanda ligi kuu ya Uingereza na namna ambavyo walikuwa huko chini Championship, huo ni utofauti mkubwa.
Ndio.
Asilimia kubwa ya wachezaji ambao waliopanda nao ni wale wale, maana kwamba bado wana karakta za Championship na wamekuwa wakipoteza mechi nyingi sana, na sintashangaa kama wakishuka. Na timu zote ambazo zimepanda ligi kuu ya Uingereza Kutoka Championship zote zinaonekana kufanya vibaya kwa msimu huu kwenye ligi kuu ya Uingereza, tofauti na miaka mingine namna ambavyo inavyokuwa tunaona at least hata kuna mmoja au wawili wana fluku, mwingine labda anarudi alikotoka, lakini kwa msimu huu imekuwa ni tofauti, timu zote zinaonekana kufanya vibaya.
Ndio.
Maanake ukimtazama Ipswich yuko nafasi ya 18, Leicester yuko nafasi ya 19, Southampton yuko nafasi ya 20. Wote walipanda msimu uliopita, maana kwamba kuna wakati mgumu.
Ndio.
Kwa hiyo walikutana na Manchester United ambao walikuwa nafasi ya 15. Jana wamefanikiwa kushinda, wamesogea mpaka nafasi ya 13.
Ndio.
Kwa hiyo United ilikuwa mechi kama hii, kukutana na mtu wa namna hii ilikuwa ni ina kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanapata point, maana kwamba wasingepata pointi katika mchezo kama huu, basi moja kwa moja tungesema kwamba United wana kila sababu ya kushuka daraja.
Sawa. Moja kwa moja tutie nukta hapo. Ligi hiyo ikiwa inaongozwa na Liverpool. Hawa jamani hatari kweli kweli. Sawa, moja kwa moja mtazamaji wa Gift Online TV, tukwambie kwa siku hii ya leo hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Zoom Sport tukiweza kumulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Ulikuwa nami Tobias Kisima, lakini tulikuwa naye Eriki Kiman. Eriki, takie siku njema bwana.
Kwako pia.